Sasa the only government that has done something in Migori County ni serikali ya ukoloni na serikali ya William Ruto. Serikali ingine yote tuliona kwa view sasa. Kuna kitu tuliona hapa. So if we continue like this, and I can tell you, mimi ni kiongozi ya bunge, minority leader, na pia ni kiongozi katika chama. Tuliketi chini kama viongozi ya chama katika Central Committee ya chama ambayo inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. And we have resolved that we are supporting the broad-based government. Resolution iko kwa minutes ambaye inasainiwa na baba. So sisi tutasupport serikali ya broad-based kwa sababu we want our country to stabilize, we want our country to develop. Hapo umesema wale walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa, moja yao ilikuwa mimi. But you see, Your Excellency, saa hii what is the cost of living is very low. Very low. What is very expensive now is the cost of politics. Ndio iko juu Kenya. Kwa sababu watu wanaleta maandamano ambayo sio kama yetu ya sufuria, maandamano ambayo haina maana ya kuharibu vitu ya watu, sijui you don't even know what the agenda is. Yetu at least ilikuwa na sufuria kwa kichwa. We were looking for ugali, we were looking for something. This other maandamano bado sijaelewa maana yake ni nini. So usionee sana watu wa sufuria. Watu wa sufuria are very good people. Wakati wanataka kufanya maandamano wako na agenda. They're very good people, Your Excellency. Wako na agenda watu wa sufuria. Iko wengine hawana agenda. Wanafanya maandamano, ukiuliza, "Hey, unafanyia maandamano nini?" Hawezi kueleza agenda yake. Now, going forward, Your Excellency, and this coming election, the way I see it, this coming election is going to be an election and also a referendum. It's going to be an election that is going to determine this country once and for all the politics of exclusivity. Hii ya kuweka watu wengine pembeni na wengine wanakaa ndani itaisha 2027. Itaisha 2027. Another second politics that will end in 2027 is politics of entitlement. Hii politics ya kusema fulani hawezi kuwa rais, fulani ndio anaweza kuwa rais, fulani hawezi kuongoza, fulani ndio anaweza kuongoza. See, that one is going 2027. Because we want a country where everyone can become the president of this country, including myself. Sasa nikirudishwa term nyingine moja, si baada hiyo si mimi nachukua kwako? Your Excellency. Na nimetosha kusema ukweli. Watu wa Migori wanajua. Wanajua. So Your Excellency, politics of entitlement will come to an end in 2027. So kwa kumalizia, kwa sababu sitaki kuongea mengi, Your Excellency, I want to tell you that as a party and as people, we are going to support the broad-based government. As you have alluded to and you have announced here, we are going to have a parliamentary group meeting of Kenya Kwanza members of parliament and ODM party on Monday that will be chaired by yourself and our party leader, Baba Raila Amolo Odinga. And we're going to discuss agendas that are going to take the country forward, because you have done a proclamation on how you want to help the communities that were affected, the people that were affected by the Maandamano. You see, Your Excellency, it is religious, it is African customary to condole with the families that suffer death or injury. It's part of our culture. I've seen some people wanapinga, sema, "Oh, why do you want to compensate?" Saa hii mtu akipata kifo, sisi wote tunatembelea, tunasema pole. Sasa kama serikali imeamua kutembelea mtu amekufa, shida yako ni nini?